Simba ambao labda walikuja hapa kushuhudia burudani ya wanasimba ambao walimisi kwa muda mrefu, wana Arusha na ambao wametoka sehemu mbalimbali.
Tunawapa pole wanasimba wa Arusha, pole kwa mrengo miwili. Ya kwanza walijiandaa kuiona Simba yao, lakini imeshindikana kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini ya pili wameshatoa viingilio vyao, lakini imeshindikana kuona burudani. Tunawapa pole, lakini hata wao wanaona hali ya uwanja sio rafiki kwa Simba kuweza kucheza mechi pamoja na TRA, na mamlaka imeahirisha, tusubiri tarehe nyingine. Kwa sasa sisi tunarejea Dar es Salaam kwenda kujiandaa na mechi inayofuata dhidi ya Pamba FC.
Na hii semaje iharibu mipango ya timu?
Mipango inaharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, malize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba namna ambavyo imebanana kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kuubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA inaota mbawa. Chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa tu.
Kuna namna ni kama dozi ambayo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hili.
Yeah, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Pamba sema.
Yep, ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam kisha tunaunganisha kwenda Mwanza kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo haijapelekea mabadiliko yote kati ya Pamba na tarehe 19, mechi ya tarehe 19.
Haijabadilika chochote. Hii imefia hapa. Kesho Mungu akijalia timu inaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Tapumzika kidogo siku moja Dar es Salaam, siku inayofuata kwa maana ya Jumanne tunaondoka kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba.
Shukrani sana.